Kafara ya Damu sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Unaweza kuipata simulizi hii yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo ilikuwa ni usiku wa siku ile ile niliyotoka kuchukua fomu. Nikawa nasikia mburuzo wa kiti kule bwenini. Kilichoendelea karibu sana. Hii ni sehemu ya pili. Nilizidi kumkodolea macho kiumbe niliyekuwa nikimshuhudia akikatiza kwenye korido kwa akiwa anaburuza kiti cha chuma. Sikuweza kabisa kumuelewa alikuwa ni nani, kwa sababu nikisema kwamba alikuwa ni binadamu, hakuwa anafanana kabisa na binadamu kwa asilimia kubwa. Japo alikuwa na kiwiliwili cha binadamu, lakini uso wake haukuwa wa kibinadamu kabisa. Alikuwa anatisha sana kiumbe yule, na nikisema kwamba alikuwa ni mnyama, basi nashindwa hata kumweka katika kundi gani la wanyama. Alikuwa ni mfupi sana. Kwa kweli alikuwa anatisha mno. Alikuwa anatisha. Macho yangu yalitua mle alimokuwa anapita. Nilikuwa nashuhudia michirizi ya damu ikiwa inadondoka sakafuni, lakini cha kushangaza nilipokuwa nayatupa macho yangu katika kiwiliwili chake, hakuwa na damu katika sehemu yoyote. Nilikuwa nashangaa tu. Kiumbe kile kilikuwa makini sana na kule kilipokuwa kinaelekea pasipo kugeuza uso wake popote. Hakuweza kabisa kuniangalia hata kwa bahati mbaya. Niliendelea kumshuhudia hadi alipotokomea kwenye upeo wa macho yangu. Nilikuwa nimeshtuka sana. Nikajinyanyua pale kitandani haraka haraka na kuteremka kwenye ngazi za kitanda hicho hadi nilipotua chini ya sakafu. Nikakimbilia pale kwenye korido kumtazama kiumbe kile ili kufahamu ni wapi kilikuwa kinaelekea, lakini hola, sikuweza kabisa kukiona. Sikuweza kabisa kumuona tena kiumbe yule. Nilipozidi kuyangaza macho yangu kwenye mlango wa kutokea nje, nilipokelewa na tatu kutokea katika bweni lingine lililokuwa sambamba na bweni ambalo tulikuwemo sisi. Hakukuwa tena na kiumbe kile. Nikaangaza macho yangu chini kutazama zile damu ambazo zilikuwa zinachuruzika muda mchache uliopita. Nikaanza kuzipiga hatua za taratibu kufuatisha michirizi ile ya damu. Michirizi ile ikanipeleka hadi nje ya bweni letu. Nikaendelea kuifuatisha. Michirizi ile ilikuwa imepita pembeni pembeni ya bweni letu kwa nje na kugeuza kurudi kule ambapo alipokuwa ameingilia kiumbe kile. Nilikuwa na staajabu. Nilikuwa na staajabu sana, na hata sikujua kabisa ujasiri wa kufuatilia kitu kile cha kutisha nilikuwa nimeutoa wapi. Nilichokuwa nafahamu mimi sikuwa na uoga hata kidogo. Nilikuwa nashangaa pia. Michirizi ile ilikuwa inaendelea huku nyuma yake nilikuwa naifuata mpaka ilipokutana na michirizi mingine. Hiyo ilikuwa ndio ikiingia bwenini kwetu ilipokuwa imeanzia. Hakukuwa na mwendelezo wa michirizi ile tena. Nilikuwa naifuata vile vile. Nilitupia macho yangu kila pande, huenda nitamuona kiumbe yule, lakini sikufanikiwa kabisa kumuona. Pembeni ya michirizi hiyo kulikuwa na ofisi za viongozi wadogo pamoja na kiongozi mkuu wa shule hiyo, yani head girl. Yani ofisi ile ya head girl ilikuwa kimya, japo ofisi zingine zilikuwa zikisikika kelele za kimya kimya, watu walikuwa wanazungumza maongezi ya kawaida, lakini ile ofisi ilikuwa kimya kweli kweli. Ilikuwa ni kimya sana. Ofisi ya dada mkuu wa shule ilikuwa kimya. Nilizidi kuikodolea macho ofisi ile ambayo inasemekana kwamba kuna kiongozi aliyekuwa anayemiliki ofisi ile akabaki hai. Ilikuwa ni lazima afe siku chache kabla ya kumaliza muda wake. Nilikuwa naitazama tu. Nilikuwa naitazama sana ofisi ile. Nilikuwa natamani sana kuingia mle ndani kwa ajili ya uchunguzi wa awali, lakini roho yangu ikasita. Nikapeleka macho yangu chini pale michirizi ya damu ilipokuwa imekomea, lakini kweupe nilishtuka kidogo. Niliweza kushtuka kidogo mara baada ya kuona hakuna tena ile michirizi. Nikafikisha macho yangu vizuri kuweza kuona, lakini sikuweza tena kuona damu zile. Na hata nilivyokuwa nimezifuatilia damu zile kule nilipokuwa nimetokea, hazikuwepo vile vile. Zilikuwa zimepotea. Zilikuwa zimepotea kabisa damu zile. Uoga ukazidi kunivaa.
Nikajikuta nikianza kukimbia kwa nguvu na kuingia bwenini. Niliingia bwenini, nikasimama pembeni ya mlango bwenini nikiwa na hema kwa nguvu kutokana na mbio zile ambazo sikuzifanya kwa muda mrefu. Mle ndani bado kelele za wale wanafunzi waliokuwa wakizungumza sambamba na kucheka zilikuwa zinaendelea. Walikuwa bado wanaendeleza tu maongezi. Walikuwa wanaendelea kucheka cheka tu wale wanafunzi. Na ndipo nikapata wazo la kuwashirikisha wanafunzi wale kuhusu jambo lililokuwa limenitokea muda mchache nyuma. Nikajisogeza katika chemba ya mwenyekiti, yani kiongozi wa bweni, ambapo ndipo nilihisi ndimo watu wale walikuwemo, walikuwa wanaendeleza maongezi tu. Nikagusa mlango. Katika mabweni yote ya shule hizo, chemba pekee za viongozi wa mabweni ndizo zilizokuwa na milango ndani, ukiachilia mbali ile miwili ya kuingilia na kutokea bwenini. Nikausukuma mlango na kuzama mle ndani. Niliweza kuingia mle ndani kwenye chemba ya viongozi wa bweni. Macho yangu yalitoa kitandani na mezani nilipowakuta wadada wakiwa wamelala, tena wengine walikuwa na koroma kabisa. Nilishtuka sana kuona vile. Nilishtuka sana kuona wale walikuwa wamelala fofofo. Nikajikuta naachia mgono tu. Mgono huo ulitokana na umbali wa muda niliokuwa nimewasikia wakizungumza hadi wanalala. Muda ulikuwa ni mfupi sana. Ilikuwa ni muda mchache tu nimewasikiliza. Iweje muda mchache tu mbele wawe wamelala kiasi kile? Nilikuwa na staajabu tu kuona hali ile. Nilikuwa na shangaa. Nilikuwa na shangaa sana kutokewa na hali kama zile, na hata zile kelele tena walizokuwa wanazipiga sikuweza kabisa kuzisikia. Nikiwa nimesimama pale nimedua nisijue nini la kufanya. Mara nikaanza kusikia kelele kutokea kwenye moja kati ya bweni jirani na bweni hilo. Haikuchukua muda, zile kelele ziliweza kupokelewa na baadhi ya wanafunzi wa bweni ambalo mimi nilikuwepo, na katika muda mchache tu kelele zile zikawa ni kubwa. Zilikuwa ni kelele za kupandisha mashetani. Nikiwa bado nimedua pale nilipokuwa nimesimama, mara mwenyekiti aliyekuwa amejilaza kitandani akakurupuka. Aliweza kukurupuka mwenyekiti. Akaangaza macho yake yaliyojaa usingizi kunitazama. Alikuwa anamruka mwenzie aliyekuwa amelala upande wa mbele. Akatoka kitandani pale na kisha kunifikia nilipokuwa nimesimama mimi. Vipi? Vipi Aprili, kuna kitu gani? Aliniuliza huku akiwa anaachia mwayo sambamba na kujinyosha. Mlikuwa mmelala? Nikajikuta nauliza vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa FelixMwenda.